Yeah, unajua hii ni Kiswahili TV, tunatokea Arusha mjini, makao makuu ya hip hop, HIP HOP. Leo Majanaba Markuba ameweza kutoka jela alipokuwa, na kuna baadhi ya watu ambao wamefika nyumbani kwao kumshika mkono. Kumbuka tu mama Majanaba ndiye mtu ambaye alitumia mtaji wake kumtoa, lakini wadau wa mziki Arusha, wasanii pamoja na madije wameona isiwe kesi, mtaji wa mama urudi. Nikwambie tu kuwa DJ Azo alifika kuhakikisha anamshika mama mkono, lakini kaka yetu mkubwa Fidovato, Kiswahili TV pia tunahusika, Madam Rita BSS pamoja na watu wengine kibao pia tunashukuru kwa mchango wenu, lakini isiwe kesi. Niko na Fidovato atakuambia mawili matatu. Majanaba naye atatuambia kuwa baada ya kuona kuwa wenzake watu ambao iko naye Arusha, kina Madam Rita BSS, madije pamoja na wasanii wamefika nyumbani kwao kumshika mama mkono, ibana kale kamtaji kako kale, isiwe kesi. Majanaba, ni aje mzee?
Hamna atakwere Kiswahili TV ndugu yangu.
Kama kaa
Kama kawa.
mabraza zako wamekuja hapa kina Azu, Fidovato, Madam Rita BSS. Hii imekupa faraja kiasi gani? Kale kamtaji kama mama kamerudi mwanangu.
Kamerudi maana alikuwa ni lawama tangia alivyonitoa huko ni lawama, nikasema Mungu wangu, kwani singeniacha tu nitumikie huko nimalize 14 je nitemwe? Lakini kanambia singeweza kukuacha maana mimi mpaka nimekubeba tumboni, singeweza kukutoa, lakini nikaona acha nikulee tu mwanangu. Usije ukarudia tena, control hasira yako, usiwe ni mtu wa hasira ya hapo kwa hapo, hasira ni hasara.
I say pole. Sasa Majanaba, unawaambia nini sasa mabraza zako? Nadhani kuna watu kibao wamechangia, sihitaji kuwataja taja kila saa, lakini wewe mwenyewe unawajua, Madam Rita, DJ Azu, Fidovato, Kiswahili TV pamoja na watu wengine wengi.
Sawa sawa.
Kwa ujumla unawapa ujumbe gani?
Kwa ujumla nawapa kwamba ujumbe ya kwamba mimi nilijua tu kwamba nimetengwa, nikaanza nilipokuwa kule gerezani nikajua nimetengwa, kumbe nina watu ambao wananiwazia mema bana. Na pia kwanza namshukuru Mungu kwa kuwagusa wao kwa hili jambo wakalichukulia kwa uzito kwamba ni jambo lao, wakaona mimi wafanye namna wamrejeshee Maza mtaji wake. Ina maana ingekuta pale pale inawezekana hakimu yuko, najua angemaliza, si ndio ndugu wangu eh? Hata Maza asingehusika, lakini nao walichelewa, ka process nyingi, kumbe Maza alikuwa ameshazikamilisha zile karatasi za mtendaji, karatasi mbili.
Lakini walikuwa kwenye process kwa sababu walikuwa kwenye mchakato. Sema Maza akafanya vizuri naye alijishughulisha.
Walichelewa. Nikatoka leo.
Okay.
Ndugu yangu.
Safi sana.
Nawapa tena, na Mungu awabariki, Mungu awafungulie njia, wazidi kuwa na moyo huo huo. Na mimi pia wamenifundisha kitu, nitakuwa na mimi pia nipambanie kombe na kuendelea kusapoti msanii mwingine na kusapoti kazi za wasanii wenzangu.
Mbali na hili Majanaba, pia wewe una shughuli maalum ya kufanya. Una ujumbe gani kwao labda wa kuwezeshe kamtaji kidogo nini?
Hiyo itakuwa jambo zuri. Huku napambania tu na mimi show zangu na kamtaji changu, itakuwa ni jambo zuri sana ndugu wangu.
Mimi nahisi safari, wanasema safari moja inaanzisha ingine kwa mdogo mdogo.
Ndo mdogo mdogo tu. Kadri Mungu atakavyowawezesha na wao.
Hamna noma.
Dingili.
Bila shaka wamekusikia pia, bado unawahitaji.
Sana sana.
Fidovato, ni aje mzee?
Yeah.
Sogea kwa huku babu.
Mambo poa kabisa. Shwari.
Naona uko na mtoto.
Niko na uchalia hapana zingua zingua.
Hatutoi hiti peke yake, zile hela tunazokusanya kwenye show kidogo tunazirudisha kwa jamii. Hili limekugusa kiasi gani?
Yeah. Ni fresh tu kama mchizi kashatoka, tutakuwa tu tumshukuru Mungu basi, hiyo ndio cha maana.
Una ujumbe gani kwa Markuba ili next time matukio kama haya yasijitokeze?
Ujumbe wangu kwa Markuba akae vizuri tu na Mungu ambariki. Sina mengi sana. Yeah.
Au vipi?
Bless kabisa.
Umeshirikiana na watu kadhaa, DJ Azu, Madam Rita, Kiswahili TV pamoja na wadau wengine wengi. Huu mmoja mlioutengeneza, mnafanyaje ili kuhakikisha kesho na kesho kuto kwa matukio mengine mtaendelea kushikana mikono,
Naamini kwamba itakuwa ni hivyo kila jambo. Kwa hiyo tumuombe Mungu.
si ndio?
Wote tuwashukuru kina Madam Rita, Mungu awabariki, na Markuba Mungu ambariki, Azu Mungu ambariki, kila Mungu mtu ambariki.
Hakika kubwa.
Tushikane mzuka sana.
E bwana, nikuambie kuwa habari na burudani hapa ndipo pala pake ni Kiswahili TV. Tuko kitaa kabisa, nyumbani kabisa kwa Markuba. Bila shaka umeenjoy exclusive, umemsikia. Tuonane next time.